ZumaridiNews TV.
Asante Zumaridi. Apewe sifa Mungu wetu mfalme. Atukuzwe baba yetu Zumaridi. Ainuliwe mfalme David. Zumaridi amekuwa mwaminifu kututetea na kutupigania hata kufikia siku ya leo ya tarehe 7, siku ya Jumapili, kuweza kuwepo tena ndani ya hekalu lake takatifu kwa habari ya kumwabudu Mungu wetu. Kwa hiyo tunasema asante kwa baba yetu Zumaridi, apewe sifa mfalme. Lakini pia tunamshukuru kwa ibada kubwa kabisa ya siku ya Alhamisi. Amen, haleluya. Siku ya tarehe 4 ya mwezi wa 12, ibada kubwa iliyokuwa na utukufu mkubwa, ibada iliyokuwa imebeba ukombozi. Tulikombolewa siku ya ibada ya Alhamisi, kombolewa nafsi zetu, nafsi zetu zikachukuliwa katika ulimwengu wa roho zikaenda kufichwa katika ufalme, lakini pia nafsi zetu zingine zikaingizwa ndani ya miili yetu. Kwa hiyo tunamshukuru kwa ibada hiyo kubwa ya ajabu. Lakini pia siku ya Alhamisi alituvika vazi kubwa la ulinzi la kutulinda na mabaya yote yaliyoko mbele yetu au yanayokuja. Alituvika vazi kubwa la ajabu siku ya ibada ya Alhamisi. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumshukuru ndani ya madhabahu yake takatifu, tukisema asante kwamba sisi ni kina nani kanisa. Kwa hiyo mimi niko hapa kwa kibali cha babangu Zumaridi kwa habari ya kuweza kufungua ibada hii ya shukrani iliyobeba tukio la harusi. Pewe sifa Mungu wetu. Amina, haleluya. Amina, haleluya. Kwa hiyo watumishi wa Mungu, ninaomba nikuandae kwa machache kabla hatujaingia kwenye ratiba ya kuabudu na kusifu, kwamba tumekuja mahali hapa kwa sababu ya kumshukuru baba yetu Zumaridi. Tumekuja hapa kumshukuru kuanzia tukio la tarehe 29. Alifanya tukio kubwa sana tarehe 29, tarehe 30, tarehe 31, tarehe 1 alifanya tukio kubwa la ulinzi kutulinda. Lakini pia haijatosha, siku ya Alhamisi ambayo ilikuwa ni siku ya tarehe 4 ametutendea jambo kubwa sana kanisa. Sisi kama sisi tusingeliweza hiyo vita.
Mtawala wa dunia. Ahimidiwe mfalme wa wafalme. Naomba ukae kwa vigelegele, kwa vinanda, kwa vifijo.
Asante baba.
Mpe Zumaridi makofi na nderemo. Haleluya! Uwe na amani leo, tuisike kumshukuru Mungu. Haleluya! Haleluya! Basi mbarikiwe na Mfalme Zumaridi, Mungu wenu chini ya jua. Naomba tukae na jina la Mungu litukuzwe sana. Basi nina kila sababu ya kumshukuru Mungu. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, kwa siku njema takatifu ya leo amenikirimia mwanaye kipenzi Mfalme Zumaridi nikiwa mzima wa afya njema. Tukuze Mfalme Zumaridi. Nimesimama mbele zenu, lakini pia na mbele za Mungu. Atukuze mfalme. Sijasimama kwa ufahamu wangu wala kwa akili zangu za kibinadamu. Nimesimama kwa uweza na nguvu za Mungu aliyetuumba sote. Nikiwa mzima wa afya njema, nikiwa nina amani ya kutosha, nikiwa nimependeza na kudamshi. Au sijapendeza? Baba akipendeza mtoto lazima ajivunie mzazi amependeza. Haleluya, wana mfalme Zumaridi. Basi nina kila sababu ya kumtukuza baba yangu Mfalme Zumaridi. Siku ya leo imependeza Mungu kuja kumshukuru Mungu. Ibada hii ni ibada ya kumshukuru Mungu. Tunamshukuru Mungu kwa ufupi, tunasikiliza maono pale kidogo, tunaingia kwenye swala la ndoa. Atukuze Mfalme Zumaridi. Apewe sifa mtawala. Na amani lakini watumishi wa Mungu. Kama una amani shangilia kwa haleluya.
Hakuna utajiri kama kuwa na Mungu wa kweli ndani yako. Unatembea kifua mbele. Maana yupo anayetuwezesha, sio kwa ufahamu wala sio kwa akili. Na ndio maana kila jambo tunamshukuru, kila tukio tunasema asante. Say amen, haleluya tena. Tunatembea kifua mbele, tunalinga wachawi kitu ambao tumezea macho, hatushindwa, hatuwezi. Hatuwezi. Wanayameza mate tu, wanakalia kumeza mate, lakini sisi hawatumezi. Hatumezeki, mwambie jirani yako hatumezeki. Hatumezeki. Waambie sisi ni wachungu zaidi ya klorokwini. Sisi ni wachungu zaidi ya klorokwini. Mwambie jirani yako hatumezeki. Hatumezeki. Atukuzwe mfalme Zumaridi. Mpe Zumaridi nderemo, makofi, vifijo. Amen. Ombi langu kwako Bwana, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana wanitosha. Ombi langu, ombi langu kwako Bwana, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana, oh, wanitosha. Weka ngoma hiyo mwanangu pale. DJ, twende kazi.
Ombi langu Bwana wangu, peke yangu Haleluya.
Ngedwa ngeke ngikwazi ubukhona bakho Nkosi, hlala nami. Thandaza Nkosi yami, ngedwa ngeke ngikwazi ubukhona bakho.
Amen. Amina watumishi.
Fuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.